Okay, karibu sana mtazamaji wa VOT Media. Leo tumepata ugeni mkubwa sana. Tuko na wageni ambao wametembelea katika studio zetu za VOT Media na tutakwenda kuzungumza nao mawili matatu kuhusiana na kile ambacho wamekuja kukifanya. Tuko na mchungaji Elisha Justin Sikazwe, lakini pia tuko na Pastor Gabriel Lin kutokea Korea. Mchungaji Elisha atatuambia kwa sababu yeye ndiyo mwenyeji wa mgeni wetu, atatuelekeza kiunaga ubaga kitu ambacho amekuja kukifanya Pastor Gabriel Lin, lakini pia tutazungumza mengi na makubwa. Kwa hivyo nikukaribishe sana, na kama bado hujasubscribe hakikisha una subscribe. Karibuni sana. Okay, mchungaji, habari za wakati huu?
Yes. Salama, habari za hapa?
Ya, tunamshukuru Mungu. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Hapa ndo VOT Media.
Asante.
Lakini pia tumeona umetuletea ugeni mkubwa sana siku ya leo.
Ndiyo.
Ya, kwa neema ya Mungu, ya, tunamshukuru Mungu sana kwa ugeni huu. Labda ungetuambia ujio wa ugeni huu kutokea Korea, Taiwan huko mpaka Tanzania, especially Mwanza.
Ndiyo. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu ya mgeni wetu mchungaji na mwinjilisti Gabriel Lin kutokea Taiwani.
Okay. Okay.
Yeye kuwepo Tanzania kwa maana ya Mwanza sasa sio mara yake ya kwanza.
Okay. Oh.
Hii sasa itakuwa ni mara yake ya tatu, na kwa mkutano huu atakao hubiri utakuwa ni mara yake ya pili.
Ya tatu. Okay.
Kwa hiyo mara ya kwanza alikuja kwa ajili ya semina ndogo, lakini mara ya pili alikuja pia kwa ajili ya mkutano mwaka jana.
Okay.
Mwaka huu amekuja tena. Kwa hiyo tunaye hapa, lengo na makusudi ni kwa sababu ya kuhubiri Injili katika mji wetu wa Mwanza.
Okay.
Ndio maana yuko hapa.
Okay. Okay, asante sana. Madam, karibu sana.
Madam, you're welcome.
Thank you.
It's the third time to be in Tanzania.
Yes.
Okay, how's the experience for the first time, second time, and now?
I believe Tanzania is a very beautiful country.
Okay.
Mwanza is very beautiful.
Doto wakati huko Tanzania alikuwa anahubiri Mwanza tu au na sehemu nyingine?
Yes, yeah, I understand. I understand. I have ever been to Arusha and Dar es Salaam.
Yeah. Okay.
Yes, I follow Stephen Decapolis Crusade. My job is a gospel invasion in Arusha and Dar es Salaam.
Okay.
And I have been to Mwanza, Musoma to do Kick Crusade.
Okay.
That's all.
Kwa muda wote ambao nimekuwepo Tanzania nimewahi kutembelea Arusha pamoja na Dar es Salaam, ambapo ninatokea kwenye timu ya mikutano ya Sifen ambayo kazi yake kubwa ni kuhubiri Injili.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kwa kanda hii nimekuwepo Mwanza pamoja na Musoma kwa ajili ya mikutano midogo ya ufunguzi.
Okay. Na kwa nini kanda hii aliamua kuichagua Mwanza na Musoma?
Why you decided to choose Mwanza and Musoma in this area?
To Crusade.
Yeah.
I believe it's from Holy Spirit leading me.
Naamini ni kutokana na uongozi wa Roho Mtakatifu alivyoniongoza.
Allow me to share my story.
Niruhusu niweze kuonyesha historia yangu kidogo.
When I stay in Dar es Salaam, pastor invite me to Mwanza have a pastor conference.
Nilipokuwa Dar es Salaam kuna mchungaji alinikaribisha Mwanza, kulikuwa na mkusanyiko.
Okay.
In the conference, I met the pastor invite me to his church, afternoon to Elijah Pastor Church.
Kwenye ule mkusanyiko Mwanza hapa nilikutana na mchungaji rafiki ambaye alinikaribisha kanisani kwake.
Okay.
And Elijah Pastor asked me, have a sick person with rare disease. Can you lay hand to pray for these people?
Na mchungaji huyo aliponikaribisha pia alinifanya kukutana na mchungaji Elisha, ambaye mchungaji Elisha pia alinikaribisha kanisani kwake, na nilipofika aliniomba, alikuwa na wagonjwa mbalimbali kanisani na akaniomba kuwawekea mkono.
When I saw the people, I say, These people need cast out demon.
Nilipowaona wale watu nikasema hawa watu wanahitaji kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza.
When we cast out demon together, the Holy Spirit fire fall.
Tulipofukuza nguvu za giza pamoja, moto wa Roho Mtakatifu ulishuka
And many people be set free.
na watu wengi waliwekwa huru kwa kweli,
Holy Spirit power touch.
na nguvu ya Roho Mtakatifu iliwagusa watu
And God glory show up in this church.
na tukauona utukufu wa Mungu kwenye kanisa hilo.
So I encourage Elijah Pastor.
Na nikamtia moyo mchungaji Elisha kwamba jina lako wewe unaitwa Elisha,
Your name is Elijah. I believe God will use you to do revival.
naamini Mungu atakutumia kwa ajili ya kuleta uamsho.
Yeah. It's nice. Kitu gani ambacho amekiona yani Tanzania kinashangaza sana?
What have you seen, something which you have seen Tanzania which is just making you to wonder or to get surprised?
I think Tanzania is a very important season.
Okay.
Nadhani kwa Tanzania ni majira muhimu sana.
I believe a new season is coming.
Naamini msimu mpya unakuja.
Okay.
God will do new things.
Mungu atafanya mambo mapya.
Okay.
Tanzania people is very hungry and humble.
Alichokiona kwa Tanzania ni kwamba watu wa Tanzania wana moyo mnyenyekevu sana, lakini pia wana kiu na Mungu.
Okay.
And the pastor is very faithful.
Lakini pia amegundua wachungaji wa Tanzania ni wachungaji waaminifu sana.
Okay.
I believe this country is very beautiful, and I believe Holy Spirit will visitation this country.
Anaamini kwamba nchi hii ni nchi nzuri sana na mtembeo wa Roho Mtakatifu utakuwa unatembea kwenye nchi hii.
Okay. Atuambie kwa mara ya kwanza alivyokuja Tanzania, alikuja mwenyewe na sasa amekuja mwenyewe. Labda tutegemee mara ya tatu atavyokuja Tanzania, kwa sababu ameizungumza Tanzania kwamba ni watu ambao wanahitaji uamsho wa kimungu, wanahitaji nguvu ya Mungu. Anaona pia kuna umuhimu wa mara ya tatu labda atavyoitembelea Tanzania, angekuja labda na timu yake ama angeongeza nguvu kutokea huko anakotoka.
At the first time and the second time and right now you came yourself in Tanzania. According to the way you can see the hunger of Tanzania people. What about the next time when you will come back? Will you come with your team? How do you see on that?
Oh, I believe I will continue come back again because have so many beautiful pastor and so many beautiful congregation.
Ninaamini kabisa naweza kuja nao kwa sababu na wachungaji wazuri wengi, naamini naweza kuja nao.
Okay, sawa, atuambie kuhusiana na mkutano ambao anaenda kuufanya. Labda neno lipi ambalo atakwenda kulikazia zaidi, unajua, kwa sababu kila mtu anapokuja kwenye mkutano wake kuna sehemu ambayo anahitaji kugusa zaidi hasa kwenye mioyo ya watu.
Everyone when doing the crusade has a target to focus. What are you speaking about the coming crusade which you are going to conduct? What are you focusing on that crusade? What do you want to happen?
Yes, I believe when the church pastor unity together,
Mimi ninaamini ikiwa wachungaji wa makanisa wataungana pamoja,
pastor church love each other and work together.
wachungaji wa makanisani wakipendana na kutembea pamoja,
And when we preaching Jesus, when people be touched
tutakapokuwa tunahubiri kwenye huo mkutano, watu lazima wataguswa
and open heart,
na mioyo itafunguliwa.
when you receive salvation into your heart,
Hapo ndipo watu watakapopokea wokovu kwenye mioyo yao.
you have peace.
Unapopokea wokovu unakuwa na amani, unakuwa mwana wa Mungu, huwezi kuwa kawaida tena.
You become child of God. You never be the same again. And we will pray for sick.
Lakini pia tutaomba zaidi kwa ajili ya wagonjwa,
Because Jesus resurrected from the dead.
kwa sababu Yesu alifufuka kutoka kwa wafu.
So I believe many people will receive salvation and receive healing and miracle.
Kwa naamini watu wengi sana watapokea wokovu, watapokea uponyaji pamoja na miujiza, lakini sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya Yesu pekee.
Not because me, because Jesus.
Okay. Okay, sawa. Nirudi kwako mchungaji mara moja hapo.
Sawa.
Pastor pia alipata nafasi ya kutoa maneno yake ama kuhubiri katika kanisa lako.
Ndio.
Niambie ule ushuhuda ambao ulikuwa unapata kutoka kwa waumini wako labda kuhusiana na kazi ya Mungu ambayo mchungaji Lin aliifanya katika kanisa lako.
Siwezi kusema ushuhuda tu uliotoka kanisani, lakini naweza nikasema pia hata ushuhuda uliotoka kwa wachungaji ambao nimekuwa nawaalika tangu alipofika.
Okay.
Kwa sababu tangu alipofika amekuwa anashughulika na mambo matatu au manne, na hayo yaligusa mioyo ya wachungaji ambao wamehudhuria semina zake na mkutano wake wa mwaka jana, na sio wachungaji, hata maaskofu baadhi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo yeye alikuwa anashughulika zaidi na kuhubiri uamsho Tanzania, kwa sababu tunaposema uamsho maana yake kuna nguvu fulani na kwa imepungua, lakini yeye anapokuja anaikazia hiyo ili ingie mioyoni mwa wachungaji na washirika.
Okay.
Lakini kitu kingine anachoshughulika nacho, anashughulika sana na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Hawezi kumaliza ibada bila kukazia Roho Mtakatifu, na ni kitu ambacho ndicho chanzo cha uamsho. Na kitu kingine anachoshughulika nacho ni uponyaji. Na ndio maana mwanzoni nimesema nilivyompokea kanisani kwangu kwa mara ya kwanza alikuta kuna wagonjwa wengi, ni kweli, na alikuwepo mtu mmoja alikuwa kama amekufa kabisa.
Uponyaji. Yeah. Yeah, okay.
Na kwa alivyokuja, kwa sababu tulitangaza, tulitumia gari yake kumfata, tukamleta kanisani na akamuombea. Alikuja amebebwa, lakini baadaye wakati anainuka aliinuka anatembea. Kwa hiyo washirika pale kanisani wamemuelewa sana na kumpenda sana, kwa sababu alipokuwa na ubiri Roho Mtakatifu anashuka ndani yao, walimuona ni mtu muhimu sana.
Okay.
Lakini kuna wengine pia amewatabiria hata kwa habari ya uchumi. Nafikiri wewe ulikuja juzi pale uliona kanisa lilivyo, halikuwa kama kabla hajaja.
Ndio. Yeah.
Uliona madhabahu, uliona viti.
Yeah.
Ile ni nguvu ya washirika baada ya yeye kuwatabiria uchumi, na alivyoondoka watu wakapata hela. Kwa mfano mchungaji alipata hela akanunua ile madhabahu ya kioo ya 1,600,000 kwa sababu alimuombea.
I see.
Kwa hiyo washirika wamemfurahia sana kulingana na ile nguvu ya mahubiri inavyoleta matokeo. Na hata mimi nimemfurahia pia kwa sababu nimeona kwa sehemu ameinua huduma yangu.
Sawa sawa.
Pale baba yangu wa kiroho aliponiwekea mikono akaishia, yeye amekuja kuniongeza.
Yeah.
Ndio maana hata sasa hivi nakuwa director crusade wa mikutano yake Tanzania.
Okay. Itatakiwa niombee na mimi pia.
Yes.
Okay, nimesikia pia mazuri mengi kutokea kwa mchungaji hapa ametueleza.
I heard the goodness of yours from Pastor Elijah.
Ya Mungu azidi kukubariki sana kwa huduma ambayo unaitoa.
May God continue blessing you for the service you offer.
Thank you.
Okay, kuna mtu ambaye anatazama sasa hivi na anatamani sana kufika kwenye mkutano wake na labda anamwahidi nini huyu mtu ambaye labda alikuwa amekufa kiimani, anahitaji kuamshwa na vitu kama hivyo. Labda angeongea naye kidogo.
Maybe there is someone listening to us right now and he or she wished to attend the crusade, and maybe she was not okay in faithful and she want to raise up again. What are you speaking about him or her?
Okay, my friend, Jesus love you.
Rafiki yangu, Yesu anakupenda.
God created heaven. God created Tanzania. God created you.
Mungu ameumba mbingu, Mungu ameumba nchi yetu ya Tanzania, lakini Mungu amekuumba wewe.
God have a very beautiful plan for your life.
Mungu ana mpango mzuri sana na maisha yako.
You are created in the image of God.
Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
God love you.
Mungu anakupenda sana.
God so loved the world.
Mungu aliupenda ulimwengu,
God gave his only begotten Son.
kwa hiyo akatupatia mwanaye wa pekee, na jina la huyo ni Yesu Kristo.
His name is Jesus. Jesus love you.
Yesu anakupenda sana.
Jesus died for you.
Yesu alikufa kwa ajili yako.
Jesus raised from the dead.
Yesu alifufuka kutoka katika wafu.
Listen careful, my friend.
Sikiliza kwa makini, rafiki yangu, Yesu anakupenda mno.
Jesus love you. Jesus know you everything.
Yesu anakufahamu kwa namna yoyote ile.
He died for you.
Alikufa kwa ajili yako, alifufuka kutoka katika wafu.
He raised from the dead. Jesus will give you a new life,
Yesu atakupa maisha mapya, uzima wa milele, uzima wa amani.
eternal life, abundant life. If you believe Jesus, you become child of God.
Unapomwamini Yesu unakuwa mwana wa Mungu, unakuwa na uzima wa milele.
You have eternal life. My friend, Jesus love you.
Rafiki yangu, Yesu anakupenda, nakupenda pia.
I love you. I will pray for you.
Nitaomba kwa ajili yako.
When you come to the meeting, come to the crusade, I believe you will receive peace, receive new life.
Utakapokuja mkutanoni, njoo kwenye mkutano, naamini utaipokea amani, utapokea maisha mapya, utapokea uponyaji,
You will receive healing. You will receive abundant blessing.
utapokea baraka ya kutosha.
Come, come to the crusade.
Njoo mkutanoni, njoo mkutanoni, nitaomba kwa ajili yako.
I pray for you. Jesus love you.
Yesu anakupenda mno, nakupenda pia.
I love you too.
Okay. Thank you, madam. Sawa, tumesikiliza kwamba mtu ambaye atakuja ataamshwa. Labda mkutano unafanyikia wapi?
Labda nirudi kwa mchungaji hapo mwenyeji. Mkutano wake unafanyikia wapi awamu hii?
Mkutano wake awamu hii tumeuandaa pale Nyangomango, ndio tumeifanya kuwa senta katika mji wetu wa Mwanza kwa ujumla na Watanzania wote kama watakuja.
Okay.
Ukifika Mwanza unapanda magari yanayokwenda Usagara au Nyashishi. Ukifika Nyashishi unaelekea kama unaenda barabara ya Usagara. Ukifika kituo kinaitwa Nyangomango unashushwa, unauliza uwanja wa shule uko wapi. Ukifika kwenye uwanja wa shule ya Nyangomango pale utaviona vyombo, utatuona na sisi tuko pale. Kwa hiyo mkutano utafanyika pale kuanzia tarehe 22 mwezi huu wa 5 hadi tarehe 28 mwezi wa 5, kila siku saa 9 kamili mpaka saa 12 jioni.
Okay. Okay.
Na yote aliyosema mhubiri yatapatikana pale, maana Yesu atakuwa anahubiriwa.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji wa VOT ambao unatutazama sasa hivi, mkutano utafanyika hapo Nyangomango. Kama umefika Mwanza, utachukua magari ambayo yanaelekea Usagara na utashuka hapo kituo ambacho kinaitwa Nyangomango kuanzia tarehe 22.
Yes.
Kutakuwa na mkutano mkubwa kabisa ambao Pastor Gabriel Lin atakuwa anahubiri kwa watu wake. Kwa hivyo nikukaribishe sana, karibu sana uje upate uamsho, karibu sana uje uitizame nguvu ya Mungu. Tumesikiliza pia anaponya kama una mgonjwa wako, si ndio?
Yeah.
Kama una mtu yote ambaye hajapata tiba kwa muda mrefu, hii pia ni nafasi ya kumleta akutane na mtumishi wa Mungu. Okay, tulipewa takriban nusu saa. Naona muda wetu sio rafiki sana. Labda kwa ufupi ningempa nafasi kidogo mtumishi hapo atugawie kwa ufupi sana, hata dakika 3 kama sio 5, kila ambacho atakwenda kuzungumza na watu kule siku ya mkutano.
For just a short time, just like 3 to 4 minutes, can you share with us what are you planning to speak there in the crusade? Simply, can you share with us a word of God?
Yes, I want to let every people know how abundant Jesus want to give you new life. It's so precious. Salvation is very, very precious.
Ninapenda nifahamishe watu kwamba ni kwa namna gani Yesu angependa kuwapa watu maisha ya amani, na katika hilo wokovu ni muhimu sana.
Okay. Okay.
Jesus finished on the cross.
Yesu alimaliza kila kitu msalabani.
Not religion.
Sio kwa sababu ya dini,
It's a relationship.
lakini ni mahusiano ya mtu na Yesu.
Jesus loved each one.
Yesu anapenda kila mmoja.
Each one is very special.
Kila mmoja ni maalum sana kwa Yesu.
When you listen the word of God,
Unaposikiliza neno la Mungu,
the Holy Spirit power will touch you.
nguvu ya Roho Mtakatifu lazima ikuguse.
You will feel our peace.
Utakuwa na amani ya kutosha
And you will find your true identity.
na utakuwa ni utambulisho halisi.
You will full of vision.
Utakuwa na maono ya kueleweka.
You will know God loves you so much.
Utajua namna Mungu anavyokupenda sana.
Especially I will teaching the blood of Jesus.
Zaidi sana nitafundisha kwa habari ya damu ya Yesu.
Jesus is the Son of God.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Only the blood of Jesus can clean our sin.
Ni damu ya Yesu pekee inaweza ikasafisha dhambi zetu.
Jesus clean our sin, give us new life.
Yesu anaposafisha dhambi zetu anatupa maisha mapya.
We receive new life, our family, our finances, our relationship, our job, everything will receive blessing.
Tunapokea maisha mapya kwenye uchumi wetu, kwenye familia yetu, kwenye mahusiano yetu, na kila kitu kinabadilika.
And Jesus is Son of God.
Na Yesu kwa kweli ni mwana wa Mungu.
He have a very important plan for Mwanza.
Anao mpango maalum na muhimu sana kwa ajili ya Mwanza.
I believe it now is the very important new season.
Naamini wakati huu ni majira muhimu sana, majira mapya.
God will do new things.
Mungu atafanya vitu vipya.
And I will preaching healing and deliverance.
Lakini pia nitakuwa nafundisha ama nahubiri habari ya uponyaji na ukombozi.
Jesus, by his stripe, will be healed.
Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tulipona.
I believe Jesus conquered Satan, conquered death, conquered sin.
Naamini Yesu alishinda mauti, alimshinda shetani na alishinda dhambi.
When you receive Jesus, you have victory life.
Unapompokea Yesu unakuwa na maisha ya ushindi.
You have a true identity.
Unakuwa na utambulisho halisi.
You will know who you are.
Utatambulika na utafahamika wewe ni nani.
You are a child of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
We have authority.
Tunayo mamlaka sisi wana wa Mungu.
When we pray in Jesus' name, Heavenly Father will answer.
Tunapoomba katika jina la Yesu, Baba wa mbinguni lazima ajibu.
Amen.
Amen.
Amen. Okay, tumebarikiwa sana hapa ndani. Labda la mwisho mchungaji, la kumalizia wakati tunaelekea mwisho mwisho.
Naomba nimalizie kwa mambo mawili.
Okay.
Jambo la kwanza, tangu mgeni wangu mhubiri alipofika, nimemsihi sana kwa sababu yeye atatuwakilisha kusimama kuhubiri neno la Mungu.
Okay.
Tanzania kwa ghafla tumetokewa na wimbi la ushoga.
Sawa sawa.
Hilo limesumbua, tumesikia bungeni na sehemu zingine. Kwa hiyo nimemuomba sana pamoja na mahubiri yake atuombee kwa ajili ya hilo, lakini akemee hilo pia kwa watu wenye elementi za namna hiyo.
Okay.
Hilo nimemsihi sana atakaposimama kwenye madhabahu ya Bwana aliseme. Lakini la pili, nitumie tu nafasi hii kumshukuru mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa kanisani kwangu Yusufu Magashi kwa kuniunganisha na nyinyi.
Okay.
Lakini pia niwashukuru na nyinyi kwa kutukubali kutukaribisha kuja hapa kutangaza mkutano wetu.
Asante sana.
Na kiukweli ni ahidi kwamba moja kati ya mambo nitakayokuwa nayaombea na studio yetu nitaikumbuka, pamoja na mkurugenzi na wafanyakazi wote, na kwa kuwa ni mtu wa watu na wachungaji na maaskofu, yeyote atakayekutana naye anataka kutangaza habari njema kwa njia ya vyombo vya habari, basi nitawataja ninyi.
Okay. Shukrani sana. Sawa sawa. Shukrani sana.
Amen.
Shukrani sana, ubarikiwe.
Asante.
Labda mwisho angetufanyia maombi, angetufunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Sasa we are now at the end of our program, but we are asking the special prayer from you so that you can pray for us,
Yeah.
Yes.
for our office and each and everything.
And pray for the Mwanza, the city.
Okay.
Amen.
Yeah, amen.
Amen.
Hallelujah. We pray together.
Okay, tuombe pamoja.
Dear Lord Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru.
we thank you. You shed your blood.
Ulimwaga damu yako.
Jesus, you are King of Kings, Lord of Lords.
Yesu, wewe ni mfalme wa falme, Bwana wa mabwana.
In Jesus' mighty name, you blessing this media ministry.
Katika jina kuu la Yesu, bariki huduma hii ya media.
Open door.
Fungua milango kwa ajili yao.
Open big door.
Fungua milango mikubwa kwa ajili yao.
In Jesus' mighty name, I bless in Mwanza.
Katika jina kuu la Yesu Kristo, ninaibariki Mwanza.
Mwanza, this city become a favor, full of favor from Jesus.
Mji huu wa Mwanza ukawe ni mji wenye kibali kikubwa kutoka kwako Yesu.
In Jesus' mighty name, blessing Mwanza, blessing this city.
Katika jina kuu la Yesu, bariki mji wetu wa Mwanza. Bariki mji huu.
Small one become big, become thousand.
Vile vidogo vikawe maelfu
Weak one become stronger.
na vile vidhaifu vikawe imara.
In Jesus' mighty name, I bless in Mwanza.
Katika jina kuu la Yesu Kristo, ninaibariki Mwanza.
I bless in Mwanza, people will receive gospel.
Ninabariki Mwanza na watu wa Mwanza wataipokea Injili.
Church have revival.
Makanisa yakawe na uamsho.
Jesus, send your angel.
Yesu, tuma malaika zako, tuma malaika zako waizunguke Mwanza.
Send your angel. Surrounding Mwanza, full of peace, full of favor, full of abundant grace.
Kukawe na amani ya kutosha, kukawe na kibali cha kutosha, kukawe na neema ya kutosha.
Jesus, you are King of Kings, Lord of Lords.
Yesu, wewe ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana.
Heavenly Father, your kingdom come.
Baba yetu wa mbinguni, na ufalme wako ushuke.
Heavenly Father, your will be done.
Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe.
Thank you, you chosen Mwanza.
Asante kwa sababu umeichagua Mwanza.
Pour out your Holy Spirit.
Mimina Roho wako Mtakatifu.
Give us open heaven.
Tupatie mbingu zilizofunguka.
Give us open door.
Tupatie milango iliyofunguka.
Heavenly Father, we thank you.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru.
We praise your name.
Tunalibariki jina lako.
Blessing this city.
Bariki mji huu.
Blessing Tanzania.
Bariki Tanzania.
Become a revival country.
Ikawe ni nchi yenye uamsho.
In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu Kristo.
Peace.
Peace.
Amani, amani.
Abundant peace.
Amani ya kutosha.
Abundant blessing.
Amani na baraka.
I pray in Jesus' mighty name.
Ninaomba katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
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 Thank you, madam. Thank you so much. Okay, mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa wakati wa kwako. Kama ulivyoona, kama ulivyobarikiwa pia wewe kwa namna moja ama nyingine kutokana na maombi ambayo yamefanyika. Sasa hii ni kama tu utangulizi kwa sababu kila kitu kitafanyika kuanzia tarehe 22. Maeneo ni pale Usagara. Hakikisha kwamba haukosi kabisa. Yeah. Mimi niwashukuru sana kwa wakati wenu. Yeah. Thank you, madam.
God bless you.
Thank you.